Tunasema raha ujipe mwenyewe kwa baadhi ya wakati, na kuna wakati raha sheti upewe kwa peke yako hazikutoshi. Raha ujipe mwenyewe ni wapi? Tofauti na wanakosema vijana. Ukisikia raha ujipe mwenyewe, unajua ni vipi hapo? Kwa maana ajishughulishe apate mwanamke kwa mbio zake, ampate mwanamke, asingoje kwamba mwanamke amwambie nikupende au nimekupenda. Kwa hivyo raha ajipe mwenyewe, akatongoze mwenyewe, asikae akangojea kwamba nimekupenda fulani, anajua hapa atachelewa. Kwa hivyo raha ajipe mwenyewe, akatafute mwanamke anayemtaka mwenyewe, ndio raha ajipe mwenyewe. Lakini hii itakuwa moto umejipa mwenyewe, sio raha umejipa mwenyewe. Sasa ili raha ujipe mwenyewe, uache dhambi, ukae ukumbuke madhambi yako wewe, mimi, tukae tutajipa raha wenyewe. Halafu raha upewe, kwa maana Mwenyezi Mungu akikusamehe madhambi, raha ushapewa. Na raha zingine zipi akupe? Mwenyezi Mungu akupe maisha ya salama. Haya ndo tunayotaka kuyazungumza sisi. Na maisha ya salama mojawapo ikiwemo ndoa. Maisha ya salama sio mtu akae barobaro. Wacha Mungu wengi walikuwa na wake. Huwezi kupata ucha Mungu huna mke. Labda uwe mgonjwa. Kama mgonjwa, wanong'oneze wenzio, waambie jamani, msinilazimishe kuoa. Msinilazimishe kuoa, mimi nitabakia na huu ucha Mungu wangu. Lakini suala la kumlazimisha kuoa lisiwepo. Mimi siwezi kuvaa viatu vya raba. Mimi mwisho wangu champali tu basi. Mkitia raba mimi nakwenda upande, utafikiri na mafunza miguu. Kwa hiyo watu wasimlazimishe lazima aingize raba miguuni mwake. Limeeleweka hilo? Mwachieni na champali zake jamani, zikimrushia tope, zikimfanyia, mwachieni. Hata akifukuzwa atazikamata mkononi, anakwenda mbio tu. Si ndio? Hazina tabu na yeye. Sasa mnataka mkampe raba, lazima avae raba. Hawezi, mwenzenu anabuba. Kukanyaga kwa raba hawezi. Sasa unakuta lazima watu waangalie kinamna gani watu maisha watapata ya raha. Tumesema ndoa iko mpaka peponi, na ndoa vile vile watu watafufuliwa na wake zao motoni, lakini ndoa ya motoni itakuwa haina faida yoyote.